Mbinguni akuongoze katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana na uinue sauti yako, fungua kinywa, mwambie Bwana, Bwana, hakika peke yangu sitayaweza, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, inua sauti yako na mikono yako ukamwambie Yesu na akuongoze, ukamwambie Mungu wa mbinguni na akuongoze, ukamwambie Mungu wa mbinguni na akutumie, ukamwambie Mungu uko mahali hapa na unataka neema yake. Ninachotaka ni wewe asubuhi ya leo, ninachotaka ni wewe Mungu wa mbinguni, ninachotaka ni wewe my Redeemer. I surrender my life to you, Lord. I surrender my heart to you, Lord. I surrender my heart to you, Lord. I surrender my heart to you, Lord. I surrender in front of your presence. I surrender in front of your power. I surrender this morning, Lord. I surrender, my Redeemer. I surrender, mighty God. I surrender, my Redeemer. I surrender this morning. I surrender, my Redeemer. Mighty God, mighty God. Have your way, Lord, this morning. Have your way in my heart. Have your way, Lord, in my faith. In the name of Jesus. Have your way, mighty God. Oh, my Father. Fanya njia kwa maisha yangu. Fanya njia kwa moyo wangu. Asubuhi ya leo Bwana, fanya njia kwa maisha yangu katika jina la Yesu. Ninainama mbele zako Mfalme, ninainama kwa neema yako Mungu. Ninahitaji kibali na nguvu zako, ninahitaji kibali na neema yako, ninahitaji kibali na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Mwinulie Bwana mikono yako, mwambie, ambia Yesu niko hapa, mwambie Yesu niko hapa, niko hapa, niko hapa Bwana, ninangoja kuhudumiwa na wewe, ninangoja kuhudumiwa na wewe asubuhi ya leo Mungu, ninangoja kuhudumiwa na wewe, Mfalme wa mbinguni, Mfalme mtakatifu, Mfalme mwenye nguvu, ninangoja kuhudumiwa na wewe, Ebeneza wa mbinguni, asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Oh my Father, asubuhi ya leo, have your way, Lord, have your way in this altar, have your way in the name of Jesus. Have your way, Lord, have your way, Redeemer, have your way, God of our Father, Rabi Mungu wa baba yetu, have your way this morning. Rabi Mungu wa baba yetu, have your way this morning in the name of Jesus. Ibada ya leo Bwana twaikabidhi mikononi mwako, itawale, iongoze ibada ya leo Mungu, tunaikabidhi kwa mikono yako. Tawala, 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 kila kona tawala Mungu, kila kona tawala asubuhi ya leo, kila kona tawala. Oh, Jesus. Wako tuko mbele zako, angalia Baba, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Bwana, sisi wana wako.
Sema angalia Bwana, oh, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, angalia, angalia Bwana. Oh, walio na kazi wanakuabudu, angalia Bwana, na wasio na kazi wanakuabudu, angalia Bwana. Oh, nyota angani zinakuabudu, angalia Bwana, na wazee 24 wanakuabudu, angalia Bwana. Malaika mbinguni wanakuabudu, angalia Bwana. Nasema angalia Bwana, oh, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, nasema angalia Bwana, oh, angalia Bwana, angalia, oh, angalia Bwana, angalia, oh, angalia Bwana, nasema angalia Yesu, oh, angalia Baba, oh, angalia Bwana, oh, maisha yangu angalia, oh, angalia Bwana, oh, angalia mateso, oh, angalia kuhangaika, oh, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, oh, sisi wana wako tunakuinua, angalia Bwana, oh, sisi wana wako tunakuinua, angalia Bwana, watoto wako tunakulilia, angalia Bwana, oh, watoto wako tunakuabudu, angalia Bwana, oh, watoto wako tunakulilia, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, ila la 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 mama mama baba baba baba, nasema angalia Bwana, nasema angalia Yesu, oh, angalia Bwana, oh, sisi wana wako tunakuabudu, angalia Bwana, nasema sisi wana wako tunakulilia, angalia Bwana, oh, angalia Bwana. Inua mikono yako, ambia Yesu angalie. Nasema angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, nasema angalia Bwana, angalia shida, angalia matatizo, angalia kuhangaika. Oh, malaika mbinguni wanakuabudu, angalia Bwana. Malaika mbinguni wanakuabudu, angalia Yesu. Malaika mbinguni wanakusujudia, angalia Bwana. Hata sisi tunakuabudu, angalia Bwana. Hata sisi tunakulilia, angalia Bwana. Nasema angalia Yesu, angalia Bwana. Mwambie Yesu angalie, ambia Yesu angalia, angalia Baba, angalia, angalia sina kazi, angalia sina pesa, angalia, angalia Baba, angalia asubuhi ya leo, angalia Baba, angalia Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Mwambie ni yeye peke yake, hakuna mwingine wa kuabudu asubuhi ya leo. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu wangu. Asubuhi ya leo Mungu wa mbinguni, asante. Oh, ni wewe tunakuita, ni wewe. Angalia Bwana Yesu wangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, Na sauti na mikono yako mwambie Yesu. Tasema ni wewe, tawala Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Na, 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 na. Rika baba kando, Yesu wangu, tasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni Yesu wangu, Baba ni wewe, ni wewe. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Ambia Yesu atawale katika anga yako asubuhi ya leo, mwambie. Nasema ni wewe, tunakuabudu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Yesu wangu, Yesu, Yesu, nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Baba. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Nasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tunakuabudu Yesu wangu, Yesu, Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, tawala leo, ni wewe Baba yangu, tawala maisha yetu asubuhi ya leo Bwana, twasema ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu, oh, Yesu, Yesu, oh, Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, sema Baba, Baba, mimi oh, mwambie Yesu wangu asubuhi ya leo, oh, mbele zako, inua sauti yako, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu Yesu, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, Baba ninakuabudu, mwambie Yesu, Baba, mimi ninakuabudu, sema Baba, Baba, inua sauti yako, mwambie Yesu, mwambie Yesu atawale mbele zako na Yesu. Oh, mikono yangu na mimi nina oh, sema Baba, usichoke na kumwabudu Mungu, mwambie Yesu na mwambie oh Baba, iya na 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 ni na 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 Baba yangu ninaku oh mikono yangu oh Yesu wangu oh mwambie Yesu, inua mikono mwambie Yesu asubuhi ya leo atawale. Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mikono yangu nainua, mimi oh sema Baba, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwabudu Yesu, mimi ninakuwa mbele zako, Inulie Bwana mikono yako, ishara ya kuoneshana unamwabudu Yesu. Oh, nakuwa mbele zako na Baba yangu oh, mikono yangu ninainua, mimi ninaku oh, mwambie Baba. Nataka kusikia sauti ya mtu anaambia Yesu anamwabudu asubuhi ya leo. Oh, mbele zako Baba yangu oh, mikono yangu ninainua, oh, Baba yangu Baba, kanisa lako la kuabudu Baba, watoto wako wa kuabudu mbele zako wanainama Baba, wanakuabudu, mikono yao wanainua Baba, wanakuabudu. Sema Baba, asubuhi ya leo Bwana, oh, take over, Holy Spirit of God, this morning. We surrender to you, Lord, my Redeemer. Oh, Baba yangu, asubuhi ya leo Yesu, asubuhi ya leo Bwana Yesu, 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 tumaini langu ni wewe tu. Imba Yesu, Yesu, ambia Yesu, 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 tumaini langu ni wewe tu. Sema Yesu, Yesu, inua mikono yako mwambie Yesu asubuhi ya leo. Yesu, tumaini langu ni wewe tu. Yesu, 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 kimbilio langu ni wewe tu. Sema Yesu, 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 tumaini langu ni wewe tu. Mwambie Yesu, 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 tumaini langu ni wewe tu. Yesu, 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 sema Yesu, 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 tumaini langu ni wewe tu. Walioachwa waseme Yesu, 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 tumaini langu ni wewe tu. Walio na shida waseme Yesu, Baba yangu, Yesu, Yesu, tumaini langu ni wewe tu. Imba Yesu, Yesu, oh, Yesu, Yesu, haleluya, ambia Yesu, oh Baba yangu, sema haleluya, haleluya. Fungua kinywa chako, haleluya. Onyesha kwa ishara ya mikono ukiambia Yesu haleluya sana. Oh. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Baba yangu, Baba yangu, sema haleluya, haleluya, asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Oh, sema haleluya, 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 haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo Bwana tunakuabudu, tunasema unaweza na unastahili Mungu wangu. Fungua kinywa chako mbele za Bwana asubuhi ya leo. Ningetaka mtu ambie Bwana Yesu, hakika Mungu nimeishi kwa mahangaiko. Uye Ngai hakika nikalite thinani, lakini Mwĩai thina wakwa no wetanga. Siambie Mungu wa mbinguni asubuhi ya leo, Mungu, nimeishi kwa matatizo, nimeishi kwa matatizo ya kimwili, nimeishi kwa matatizo ya kiafya, nimeishi nikihangaika Yesu. Oh my Father, si uniondolee shida yote Mungu, maana wewe ni Mungu mwaminifu na hakuna mwingine kama wewe. In the mighty name of Jesus. Ambia Yesu wa mbinguni, mwambie Yesu wa mbinguni, mwambie Yesu wa mbinguni. Sitaki kuona mtu anaangalia mwenzake, ninataka mtu anaambia Yesu, Yesu niko mahali hapa, niongoze. Rima kando ya balabazota, riba kando ya bayana, Bwana niongoze. Inua sauti yako. Ndiye naona mundu kusia isianza iankaini banduni pa Mwĩai, niko mahali hapa Mungu, niongoze Bwana Yesu. Oh my Father, nijalie kibali na nguvu zako Yesu. Peke yangu siwezi, Yesu peke yangu siwezi, Yesu peke yangu siwezi. Inua sauti yako na mikono yako mbele za Bwana. Surrender your heart to Lord. Surrender your heart to Lord. Oh my Father, surrender your heart to Lord. Katika jina la Yesu, surrender your heart to Lord. Mwambie Yesu wa mbinguni na akuongoze. Mwambie Yesu wa mbinguni na akuongoze. Shika kila anga zote ambazo huwa zinazuia maombi yako isifike kwa Mungu. Ya Ngai kila sionde isiye mboya syakwa ikavike kwaku Ngai, ninaivetanga isitani ya Yesu. Kila vizuizi vyote, kila baria zote ambazo huwa zinazuia maombi yangu kufika kwako Yesu, ninazishika, ninazishika kwa anga, ninazishika kwa anga, ninaziangusha chini asubuhi ya leo. Kila upenyo wa giza, kila upenyo wa anga ya kuzimu ambao utawala ibada isifike kwako Yesu, ninausambaratisha asubuhi ya leo, ninausambaratisha katika jina la Yesu. Mwambie Yesu akuongoze katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako mbele za Bwana, mwambie Yesu hakika niongoze, mwambie Yesu hakika nisaidie. Asubuhi ya leo mwambie Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Ambia Mungu wa mbinguni akusaidie. Mwambie Yesu Kristo akuongoze kwa ibada ya leo katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuangusha kila anga zote ambazo zinanena kinyume na maisha yako. Mwambie Yesu, kila anga ya kuzimu inayojiinusha kupigana na maisha yangu, kupigana na success yangu, Bwana ninaangusha katika jina la Yesu. Bwana ninaangusha kila utawala wa anga ya kuzimu. Oh my Father, kila vizuizi vyote ambazo huzuia baraka zangu ninaziangusha asubuhi ya leo. Bwana tawala, Bwana tawala, Bwana tawala, Bwana tawala. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakuuliza ukatawale kila kona, ukatawale kila kona Bwana, ukatawale katika jina la Yesu. Kila kona Yesu ukatawale. Omba, ambia Yesu, Mwambie Yesu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu wa mbinguni atawale in the mighty name of Jesus. Inua sauti yako, mwambie Yesu afanye njia kwa maisha yako. Mwambie Yesu wa mbinguni.
Oh, shalala. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Unaweza Yesu. Tunakuinua zaidi ya vitu vyote asubuhi ya leo. Maisha yetu tunaipeana kwako Yesu. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama.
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 Yesu, nimekulilia moyo uwe salama.
Yesu, nimekukimbilia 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 moyo uwe salama.
Yesu,
Inua mikono yako, mwambie Yesu, moyo wako ukawe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu,
Tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama. Tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama. Mwinamie Bwana moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama. Oh, ilie moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama. Tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekuinamia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama. Woo! Moyo wangu uwe salama kwako. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Moyo wangu upone kwako, moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, nimekukimbilia moyo Uwe salama. Yesu, tunakuinamia moyo uwe salama.
Yesu,
Nimekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekuinamia moyo uwe salama.
Yesu,
Tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu,
Tumekukimbilia moyo uwe salama. Moyo uwe salama. Moyo uwe salama. Moyo,
uwe salama,
moyo,
uwe salama,
moyo,
uwe salama,
moyo.
uwe salama.
Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu,
Tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu,
Tumekukimbilia moyo uwe salama. Yesu, tumekukimbilia moyo uwe salama.
Yesu,
Tumekukimbilia moyo
uwe salama,
moyo,
uwe salama,
moyo,
uwe salama,
moyo,
uwe salama,
moyo uwe salama. Bwana wa mabwana, nataka nikuone tena.
Bwana wa mabwana,
Nataka nikuone tena. Ai, Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena.
Ai, Bwana mwenye nguvu, ningetaka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena.
Bwana
Inua mikono yako uimbe hiyo sauti.
ninataka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone Ai, Mungu mwenye nguvu, ningetaka nikuone tena.
tena.
Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Mungu mwenye uwezo, ningetaka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ninataka nikuone tena.
Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Mungu mwenye nguvu, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone
tena.
Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone Ai, Mungu mwenye uwezo, ningetaka.
tena.
Nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, niongoze kule ninaenda. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Bwana mwenye nguvu, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Mungu mwenye uwezo, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Mungu mwenye uwezo, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Mungu mwenye neema, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Ai Mungu wa mbinguni, ningetaka nikuone tena. Bwana wa mabwana, ningetaka nikuone tena. Ai Mungu mwenye nguvu, ningetaka nikuone tena. Bwana wa Inua mikono yako juu. Bwana ni asante asubuhi ya leo.
Asante mubyake
Asante kwa neema na uwezo na kibali chako, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Asante kwa mumo na cheni chako. Yesu twane Yesu. Navoya na Amen.
Amina. Bwana kubariki. Keti.
Ngai nakwathime ĩkala nthĩ.
Nimeshangaa sana,
Na nseng'ete muno.
kuna watu wamekuwa hawatoi sadaka
Pe andu methĩĩtwe mataumya nthembo kanisani
kwa kanisa around 3 months.
Myei ta 3.
Mtu hatoi sadaka kwa kanisa.
Mundu ndaumya nthembo kanisani.
Wewe ni mwokovu wa aina gani?
Wewe mutangi wa muthemba mwao.
Na ni nini litakusaidia kwa hata utatetewa na nini kwa Mungu? Tutasimamisha nini ikutetee kwa Mungu?
Tukaungamia chau kiutetee vala ve Ngai.
Chaleti, wacha kwanza kutoa sadaka. Hebu keti kwanza.
Ambayo ikala vu akaumya nthembo.
Mausiku matatu nikiomba,
Mautuku 3 ndavoya.
nimeambiwa na Mungu kuna watu hapa wanasemanga hawatatoa sadaka kwa sababu pastor ako na pesa.
Ewa kana ve andu vamasia mayumya nthembo nundu vasie na mbesa.
Utoleangi pastor,
Ndumiasya mwithi, umiasya Ngai.
unatoleanga Mungu. Mimi pesa yako inaweza nisaidia na nini?
Mbesa syaku itonya undethya na chau.
Hakuna kitu unaweza nisaidia na pesa zako.
Vai kindu undethya mbesa.
Unatoleanga Mungu vile mimi natoanga.
Umasya Ngai undu we umasya.
Mimi natoanga kwa liali ya maisha yangu, natolea Mungu.
Nye numasya kwondu wa thayu wakwa ngaumisya Ngai.
Na kama unajua ngazi unaweza panda nayo uende umiti Mungu mbinguni,
Na ethe wisi ngasi utonya uyiayo ukakwata Ngai,
enda upande na hiyo ngazi uende mbinguni.
thi ulise ngasi isu ukiona Ngai.
Mimi ndiye Mungu,
Nye ninye Ngai
nimewekwa hapa
ula niitwe vaa
without guessing.
pate kuwavatithya.
Nipokee sadaka zako, nipelekee Mungu, Mungu akukubali.
Nose nthembo syaku nitwaie Ngai, Ngai akwitikile.
Wana wa Israeli hawakuenda kwa Mungu,
Ana ma Isilaeli maai kwa Ngai.
Musa aliwaendea.
Mose niwe wamaendei.
Mimi ndiye niko hapa niwaendee kwa Mungu. Salimia mtu mwambie pastor ndiye anatuendeanga kwa Mungu.
Kethia mundu umwe pase we vaa kuendee vala ve Ngai.
Na nikuitishie rehema.
Na ngwitisie matei.
Hao watu mtuvu, maana mko hapa.
Andu asu mumbule nundu mwi vaa.
Mungu, nikiomba Roho akaniambia unaona fulani anasemanga atoi sadaka sababu uko na pesa. Nikaomba maombi kakukataa. Mungu akaniambia hao watu unamaliza miezi 3 hata utoi sadaka.
Ndavoya.
Na wengine anatoa ile sadaka ya uchawi, sadaka ya mbao, sababu pastor ako na pesa.
Ndavoya.
You cannot give to me.
Namo angi maumasya nthembo ila ya woi nundu pase na mbesa ya mbao kana makumi.
Tafadhali. Mimi mwenyewe nimetolea Mungu akanibariki.
So sitaki baraka zako.
Ya mwenye numisye Ngai ndienda syathimo syaku.
Already God has blessed me.
Ngai nungathimite.
Ni wewe nikubariki.
Nuwe ngwathime.
Maana mimi ndiye niko na uwezo. Na uwezo ukajibariki.
Nundu nyie nina ndwisa iyathima.
Salimia mtu mwambie uwezo ukajibariki.
Kethia mundu umwe ndwisa kwiyathima.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu nataĩwe.
Lazima uelewe jinsi ya Mungu anafanya kazi.
No nginya umanye undu Ngai uthukumaa.
Musa aliambiwa peleka watu mlimani.
Mose watwaa andu kiimani.
Wapeleke wote mlimani.
Matwae onthe kiimani.
Huko.
Kuu.
Na ukijua moyo wako unakuonyeshanga unatoa sadaka kwa sababu ya mchungaji,
Na wamanya ngoo yaku ikwonasya umya nthembo nundu wa pastor.
wachana na hiyo dhambi, usitoange.
Eka na nthembo isu ndukaumasye.
Tafadhali. Na wao ukipatwa na shida, usikuje kwa madhabahu kwa sababu madhabahu itakukataa tu.
Na kwisuva. Naku akwatwa ithina. Ndukoke kithembeo nundu kithembeo kikaulea.
Na madhabahu haitajibu juu yako.
Na kithembeo kiikasungia kwondu ngutavitye ula kithembeo kiikasungia.
Mimi nakwambia ule ukweli. Madhabahu haitajibu. Kornelio aliambiwa nini na Mungu?
Kornelio eiwara.
Soma Acts. Kabla tutoe hiyo sadaka. Acts chapter 10.
Meko matume 10
I think verses 1.
muthea wa mbee.
Hata kule kutumika unatumikanga hapa, unatumikanga juu ya Mungu, si pastor.
Kuthukuma kula uthukuma vaa uthukuma nundu wa Ngai ti pasa.
Tusomee Kikamba wewe uko huko kwa kona.
Kikamba withaa konani.
Kuna mtu mmoja alikuwa Kaisaria. Anaitwa Kornelio. Hebu komea hapo.
Unga mabu.
Je, Kornelio alikuwa anasaidia Mungu ama anasaidia watu? Watu.
Kornelio atethasya Ngai kana andu.
Lakini akaambiwa msaada wako. Kiswahili inasema na sadaka zako.
Ewa nthembo syaku.
Utethio waku na nthembo ciaku. Msaada wako na sadaka zako zimenifikia Mungu.
Utethio waku na nthembo syaku nimbikiie nye Ngai.
Ni vizuri hata wacha sadaka.
No sioneka nthembo.
Hata ukisaidia Mungu msaidie ukijua unasaidia Mungu, si huyo mtu.
Ona ndutethia mundu tethia wisi witethia Ngai.
Ukichukua hii kiti ulete hapa kanisani,
Uyete kivila kiwete kanisani.
ulete kama unaletea Mungu.
Wete toetete Ngai.
Hauleti kwa pastor.
Ndwetea mwithi.
Sasa si hata pastor akikaa atakalia kiti moja.
Yo na pasa kala na ikalilo kimwe.
Eh? Si zingine nyinyi mmekaa.
Isu ingi tinyo mwikalile.
Bwana asifiwe.
Ta Yesu.
Si hizo zingine nyinyi mmekalia nyinyi.
Isu ingi tinyo mwikalile.
Lete kama unaleta kwa Mungu.
Ete twetete kwa Ngai.
Na kinafanya kazi ya Mungu.
Na take uthukuma ya Ngai.
Ndio Sunday nilisema hivi.
Nicho achumo aisi.
Unaona tofauti ya nyinyi mawokovu nyinyi
Nuona kivathukanio cha tangiwa.
na wale watu wanaenda kwa mganga.
Na alama enda kwa mundu mwe.
Wale watu wanaenda kwa mganga wanasemanga
Alama enda kwa mundu mwe
Mungu, wasemangi mganga, miungu imeitisha.
masya Ngai ni sietia.
Miungu iliitisha ng'ombe huyu mtoto apone.
Ngai sietia ng'ombe ni kenda kana hapa.
Hawasemangi mganga, lakini nyinyi sababu mko na vichwa mbaya mnasemanga pasta ameitisha.
Maya siamu. Inde inywe. Nono mwina siongo ndo. Masya pasa etia.
Pasta, tunaenda kufanya kazi kwa pasta.
Tendero thukuma kuya kwa pasa.
Pasta alituambia twende kanisani tukafanye kazi.
Pasa atwie twi kanisani.
Tunaenda kufanya kazi ya Mungu. Tumieni language.
Tumia kithiomo chu cha
Tunaenda kufanya kazi ya Mungu.
twendete kuthukuma wia wa Ngai.
Bwana asifiwe. Na ndio maana unaweza kosa baraka sababu una mistake kile unafanya.
Tena. Na icho nutona kwasya. Nono no vitukanasya kila kwika.
Ukichukua dhambi unapelekea Mungu, si pastor.
Wosa nthembo twaite Ngai ti mwithi.
Tunaelewana?
Itoka.
Aliambiwa sadaka zake zinaenda kwa Mungu
Eiwa nthembo syaku ni syai kwa Ngai.
na usaidizi wako umefika na maombi ile unaomba.
Na utethio waku na mboya syaku.
Naelewa kama kuna mtu mgumu ni askari. Kaisarea, Kornelio alikuwa askari.
Niwisi mundu ula mumu ni musikali.
Alikuwa mkuu wa majeshi.
Nundu kai Kornelio ai munene wa ita sya kau.
Hata nikiombea askari mimi najuanga wale watu wangumu kutoa sadaka ni askari.
Ona navoya musikali.
Kumweleza hivi atoe sadaka ni ngumu.
Umweleze umye nthembo ni vinya.
Kwanza karibu muombe na kuambie umpe.
Vakuvi umuvoye na ikwiwa umunenge.
Bwana asifiwe.
Ta Yesu.
Hata saa zingine huwa tunasikia hatuna nguvu za kuwaombea kwa sababu they don't give.
Ona saa ingi twiwaa vinya wa mavoya nundu mayumasya.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka leo uelewe umuhimu wa kutoa sadaka.
Ata Yesu. Nienda umanye vata wa kumya nthembo.
Ukikuja kanisani, umuhimu wa kutoa sadaka.
Uyuka kanisa.
Mungu wangu namupatia hii sadaka.
Ngai wakwa ni munenga nthembo
Sababu wewe
We
ukiambiwa pale upumue hewa, unajua wewe hujui kitu wewe.
ndwisi syindu.
Saa hii ukiambiwa uone specialist, daktari specialist, kumuona na macho hivi, macho peke yake 5000, na kutibu na akupei dawa yoyote, kumuona hivi akuangalie, kama ni macho iko na shida akuambie hebu lete macho aangalie hivi, 5K imeenda.
Ukewa wone ndakitali. Umwono umwono na metho 5,000 na nana kuita. Umwono au sisi. Ethe metho mena thina kumusi kukuona 5,000 esiathi.
Sawa?
Mokuona.
Kama ni maini iko na shida, kumuona hivi uingie kwanza avinye.
Ethe matema
Unajua anavinyanga kwanza.
ambo kuvinyangia.
Anavinyanga, alafu kuna mashini nyingine anaweka anasikiza.
Nake kia kamashini.
Kusikiza tu peke yake elfu ngapi?
Kwithukiisya 5,000.
Unaona saa zingine Mungu anashangaanga wewe ni mtu wa aina gani.
Ona Ngai asenga we mundu wa muthemba mau.
Mtu mwingine Sunday hii ilipita
Mundu ungi wa chuma muvitu.
aliambiwa anataka kufanya operation ya maini
Ewa enda ikothinzi.
na ni mgonjwa kabisa.
Naye muwauvyo.
Watu wao na ni masikini.
Andu mone nja.
Masikini kabisa.
Nchapyo.
Wakaambiwa bila 150,000 hakuna operation.
Mewa bate 150,000.
Na saa hiyo mtu anavinyika.
Haikuthinzwa ana saisu mundu Na daktari ndena te ena ngili yana na mwekalanga mundu enu aikwe.
Na daktari hana huruma na ambanduki, anataka 150 operation na mukikaakaa mtu wenu akufe tu. Akanipigia simu, pastor, haki tutakuuzia shamba eka mzima hiyo 150.
Amukunia simu. Tukutea munda wani bibiti.
Utatutumia hiyo 150.
No tutumia.
Unaona?
Nuona.
Jua wataki mama yao akufe.
Nundu maenda inya wona kwa.
Na daktari anasema bila 150 hakuna nini.
Daktari asapate 150,000 baiko hivi.
Tafadhali tuheshimu madhabahu na Mungu.
Tunenge ikithembeo cha Ngai naye.
Tuko sawa? Tuheshimu madhabahu na nini? Na Mungu. Kuja kanisani na dhabihu. Patia Mungu dhabihu.
Ukakanisa na nenga Ngai nthembo.
Kama unakula kila siku, pea Mungu dhabihu.
Etha no isaa kila muthenya nenga Ngai.
Every Sunday. Usione umetoa sana.
Ukone
Patia Mungu, patia Mungu, patia Mungu.
nenga Ngai.
Mbona Mungu hajaona amekupea hewa sana?
Mwa Ngai nanona no kunete miuke muno.
Na unapumua.
Na no ubeba.
Eh? Salimia mtu mwambie mbona Mungu hajaona amekupea hewa sana bure.
Kethia mundu umwe mbona Ngai nanona no kunete nzeve ya mana kila muthenya.
Ona keka ni mundu ukukwatitie ng'ombe uime nacio miaka ila wabeba ndethesiye. Na ikuya ni utethetie muno. Lakini Mungu amekuachia hewa bure.
Lakini Ngai autire umunenga echau.
Unapumuanga bure, wewe unampeanga nini? Isipokuwa tu mashida unamleteanga.
No mathina omwetea.
Eh? Sisi zote ni mashida tunaletanga kwa Mungu.
Ithi ithyonthe no mathina.
Hakuna anything tunapelekanga kwa Mungu.
No mathina twetae kwa Ngai vai kindu kingi.
Eh? Si ni mashida tunapelekeanga Mungu.
Sio mathina.
Eh? Bwana asifiwe.
Ya Yesu.
Ukingonjeka wewe, Mungu niponye.
Wa Ngai mbosie.
Mtoto hana kazi, ya Mungu nipatie kazi.
Kana kaina we Ngai nenga we.
Ukienda kuzaa, Mungu nisaidie nizae.
Wayo sia Ngai ndethesye sia.
Si kile tunapeanga Mungu ni shida kila wakati.
Kila tunenga Ngai no thina kila ivinda.
Na sadaka unamkataza ya nini?
Na nthembo we mavata yake.
Bwana asifiwe.
Ya Yesu.
Utubu.
Umbule.
Haya, tutoe sadaka.
Tumie nthembo.
Tutoe sadaka ya
Tumie nthembo ya kisiao.
Tutoe sadaka.
Tumie nthembo.
Hatuharakishe.
Na tuikatia.
Neneva, Neneva, Ndiaona Ngai taku ũla ũtĩasya mathiko akanengane thayũ ndiaona Ngai taku. Neneva, Neneva, ndiaona Ngai taku. Ũsumbĩ wĩ ituonĩ syaku ndiaona Ngai taku. Neneva, Neneva, ndiaona Ngai taku. Ũla nzĩa syake syĩ matheonĩ ndiaona Ngai taku. Neneva, Neneva, ndiaona Ngai taku. Ũla nzĩa syake syĩ matheonĩ ndiaona Ngai taku. Ve na kĩtumi na vate na kĩtumi mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesu. Ve na kĩtumi na vate na kĩtumi mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesu. Ve na kĩtumi na vate na kĩtumi mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesu. Satani atolonganĩtye thayũ wakwa ngoza ila nookie kwa Yesu ambĩkĩie vinya ĩ. Ve na kĩtumi
Vena kĩtumi
na vate na kĩtumi mbĩte ngoonĩ yakwa kũthaitha Yesu. Baba, bariki sadaka zetu, zipokelee na ubariki kila mkono umenyoka.
Asa athima nthembo sitũ. Syitikile na yathima koko kula kwatambika.
Kumbuka kila kizazi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru.
Kumbuka kila kisyao isitwa na Yesu twavoya twatunga muvea.
Amen.
Amen.
God bless you.
Ngai amwathime.
As long as Mungu akimulika hivi, haujakosa dhabihu.
Amulika uu ndukosete nthembo.
Usijawahi kosa kutolea Mungu sadaka.
Ndukaeme kumisia Ngai nthembo.
Hiyo kitu iingie ndani yako na uzoee,
Kindu kyu kilike nthini yaku noimanya
na ikuwe ni lazima.
Na yitha
Mungu muumba wako amekupatia everything.
Ngai mumbi waku aunengete kila kindu
Unaishi vizuri,
wikalite nesa
hausumbuliwi na mwili,
nduthinwa ni mwii
mheshimu.
munenge ndaia.
Basi Bwana awabariki asubuhi ya leo. Karibuni katika ibada yetu.
Ngai namwathime kioko kya umunthi na mwiathoche uthaithini witu.
Leo nataka kuongea juu ya kuabudu.
Umunthi nienda uneenea iulu wa kuthaitha
Worship, how to worship.
undu twaile ni uthaitha.
How to worship. Watu wengi hawajui jinsi ya kuabudu.
Andu aingi mayisi undu wa uthaitha.
Wakati naongea worship, naongea wakati ambapo watu naimbiwa nyimbo za worship.
Ila ngunenea kuthaitha ninenea ila twithaa tuiniwa mbathi sya uthaitha.
Jinsi ambavyo tunafaa kuwa tumekaa
Undu twaile itha tuilye
tukiabudu.
tuithaitha.
Maana kila mahali katika kuabudu
Nundu kila vandu katika uthaithi
kuna vile ambavyo tunastahili kukaa.
pe undu twaile itha tuilye
Kwa wale wa kule nje
kwa aya makuya nza
wakianza kuabudu, kuna vile wanafaa kuwa wamekaa.
mambia kuthaitha pe undu maile itha mailye
Na ukikataa kukaa vile inastahili
na wae maikala undu vaili katika kuthaitha
katika kuabudu, ukuangi katika hiyo ibada ya kuabudu,
ndwithaa nthini wa uthaithi usu wa kuthaitha withaa nza.
unakuanga nje. Bwana asifiwe.
Yesu nataiwe.
Ukikataa kukaa katika kuabudu
Waema kwikala katika kuthaitha
na ile tabia ya kuabudu,
na mituo isu ya uthaitha
unakuanga nje.
withia wanza
Unaweza ukawa ndani lakini uko nje.
no withe nthini lakini winza.
Waislamu wakienda kuabudu,
Aislamu mathi kuthaitha mambia kuthaitha
wakianza kuabudu, katika sheria ya kuabudu ni kila mtu awe amepiga makoti,
katika miao ya uthaithi ndi kila mundu ethe no tulete ndu
kichwa kinaenda chini kinainuka.
chongo kiithi kikokele waema kwika ni makumala syanza nundu we nduthaitha
Usipofanya hivyo wanakutoanga nje ibada, sababu wewe hauabudu. Unaona kama hapa kwetu vile unakujanga unakuta tunaabudu, mwingine amejishika hivi, mwingine ameweka
undu vakwitwa ithia twende na uthaitha ungie kwete u ungie ungie ende na uyambwa
anafanya hivi tukiabudu.
twende na
Huwezi kaa hivyo kwa Kiislamu, utatupwa nje, utatolewa kwa kanisa.
ndwisa ikala vu katika Islamu ikawanza uma wabu kanisani
Kwa hivyo katika ibada
kwa katika uthaithi
kuna vile ambavyo tunastahili kuwa tumekaa.
pe undu twaile itha tuilye
Tukiingia katika maabudu,
twalika katika uthaithi
kuabudu umaanisha nini?
kuthaitha kumaanisha ata?
Worship
Kuthaitha kumaanisha
means humbling yourself before your maker.
kwinyivya mbee waku, kwinyivya mbee wa ithe waku,
Humbling yourself before your maker.
kwinyivya mbee wa mumbi waku.
That is the worship.
Isu niyo kuthaitha.
If you don't humble,
Waema kwinyivya
you are out of the worshiping.
withaa winza wa uthaithi.
Number one,
Kindu cha mbee
humbling means kneeling down or raising your hands up.
kwinyivya kumaanisha kutulia ndu kana kukilia moko maku iulu.
Huwezi salimia mfalme hivi ati Ruto,
Ndukethya musumbi u
ama umusalimie hivi na ni Ruto.
kaa mukethie u naye musumbi
Ukisalimia Ruto, either upike hii ama ukuje hivi, ukuje hivi.
ndukethya musumbi na ukunie salute
Humbling, heshima. Ama ukuje kana kama utatumia hizo design, ama ukuje hivi hivi, akusalimie hivi.
kwinyivya na etha ndwitumia isu uke ukumanite au kwate u
Na kama utafanya hivyo, hufai kuwa katika njia yake.
na etha ndwikau
Ndwaileta katika nzia yake.
Naye worship, watu wengi hawajui worship.
Namo kuthaitha andu aingi mathithaa mesi.
Hata hawa wanaimba hapa mbele.
Ona maina pambe.
Huwezi imbia watu hapa na umesimama.
Ndwisaini andu bana nungamite.
Huwezi imbia watu worship hapa na uinui mikono.
Ndwisaini andu bana ndukukilya moko.
Lazima kama unaabudu mikono juu na umepiga makoti, uimbie watu waongoze kwa worship.
No nginya etha nuthaitha moko methe yulu na nutulitie ndu wine andu matongoesye kwa kuthaitha.
Na kama ufanyi hivyo, unafaa kutolewa, maana hujui kuabudu.
Na kwiko niwaile ni kumwanza nundu ndwisi kuthaitha.
Kuna places ambazo ni za kuabudu.
Pe pala vaile kuthaithiwa.
Ukiingia katika place hata kama ni ya kuabudu kitamaduni,
Walika vandu va uthaithio nethe kuthaitha uimuni
ni lazima uweze kufuata sheria za maabudu ya mahali pale.
no nginya watie miao sya kuthaitha vau.
Nataka nikufundishe about maabudu.
Ndienda kupundisya kuhusu kuthaitha.
Ukiingia katika ibada, how you supposed to worship?
Walika uthaithini undu kuthaitha
Uwe mzee,
mutumia ucio withe wi mutumia withe wi kana walika katika kithaitho
uwe kijana, uwe mtoto, ukiingia katika worship, in the book of
ibukuni ya
Second Chronicles chapter 6 verse 2.
Mambo ya Nyakati 2:6-12.
Mambo ya Nyakati wa pili 6:12,
Mambo ya Nyakati inasema hivi, mstari wa 12 na 13.
mstari wa 12 na wa 13. Soma.
Akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akainyosha mikono. Maana Suleimani alikuwa amefanya mibari ya shaba, urefu wake mikono 5 na upana wake mikono 5, na kwenda juu kwake mikono 3, na kusimamisha katikati ya ua. Akasimama juu yake, akapiga magoti mbele ya mkutano wote wa Israeli, akaikujia mikono yake kuelekea mbinguni.
Sikiza, alipoingia katika madhabahu akapiga makoti na akainua mikono.
Ila walikile kithembeoni atulia ndu nao kilia moko ele kilia tune.
Wakati tunapoabudu,
Ila tuthaitha
tukiimba nyimbo za worship, tunavaa kuwa mikono iko juu
twina mbathi cia uthaitha twelithe moko methiulu
mpaka wakati tutamaliza kuabudu.
kinya ila tumina kuthaitha.
Aidha mikono iwe juu
Either moko methe yulu
ama tuwe tumepiga makoti.
katwithe tutulitie ndu.
Hiyo inamaanishanga ya kwamba we are humbling before our Maker.
Kiu kimaanisha kana twinyivitie mbee wa mumbi witu,
We are surrendering our bodies before our God.
tunyivitie mii yitu mbee wa Ngai,
Tunapeana maisha yetu kwa Mungu wetu.
nitunenganite maisha maitu kwa Ngai.
Mikono nayo inamaanishanga surrender.
Moko namo mamaanisha kwinyivya kwi
Surrender. That is why we worship. I surrender, Lord.
kyu nicho twinaa nitwenyivya Mwĩai.
So inamaanisha ya kwamba we surrender.
Kimaanisha kana nitwetulanga mbee wa Ngai.
Kwa hivyo kuabudu kama as long as umeingia katika nyumba na umeokoka
Kau kuthaitha ethe walika katika nyumba na ni mutangie
na umepata worship ikiendelea,
na wethia andu maithaitha
unainua mikono ama unapiga makoti, then unaendelea na kuabudu, unajiunga na wale wengine.
waile ukilia moko kana ukatulia andu indi ukaendelea na uthaitha ukekwatania na ala angi.
Ndio maana wale makerubi wako mbinguni
Nicho ala makerubi me itune
wanaimbanga kila siku wakiinamisha vinywa vyao wakisema mtakatifu, wanainuka,
nicho maina maikuna mbee wa Ngai mayasya mutheu mutheu mokilite ni wailite
unastahili. So katika kuabudu ibada, tukiingia katika ibada, kila mtu ambaye ameokoka na ako hapa
kou katika uthaithi twalika uthaithini kila mundu mutangie na eva moko yulu
ni mikono juu, si kushindiwa ya kwamba inueni mikono tuabudu.
ti kutindia kwi wokile moko tuthaithe ukokile ute mwie.
Unainua mikono.
Kama hutaki ibada yako ikataliwe.
Etha ndwenda uthaithi waku ulewe.
Kuna watu wao wanakuja kwa ibada na Mungu huwa hakubali ibada zenu.
Pe andu mokaa uthaithini na Ngai ndetikilaa uthaithi.
Sababu wao unakuja kuabudu out of ile kuabudu ya kunyenyekea. Mwingine anaingia kwa simu yake na tunaabudu.
Kila kitumaa uthaithi ulewa ni mundu ayuka kuthaitha lakini enza wa uthaithi ungeilika simuni yake na ende na uthaitha.
Kuabudu,
Kuthaitha
you forgot yourself.
ukoeyulwa we mwene
Ana mwandiki.
na muikwandika yisiki mutekwandika waile kwiyulwa we mwene.
Sijui kwa nini amwandiki. You forgot yourself. Hata kama kuna mtu umeacha nyumbani akiwa hali ya kukufa,
Etha ve mundu atia musyi e vakuvi kukwa ukolwa
una forgot. Then ndio hawa mama, nani aliimba kilume hapa?
no ainie kilume vano
Nani aliimba kilume?
no ainie kilume
Ile kilume ya wamama.
ila kilume cha mwaitu
Ukienda kuimba kilume, sio ni worship.
withi kina kilume usu ti uthaithi
Kuna zile ukifika hapo, kuna zile nguo unafungangwa saa. Kuna zile nguo unavaanga za worship.
wavika uve ngua ila wikia sya uthaithi
Alafu ukiingia hapo unakuwa ndani ya worship.
na walika vau uketha nthini wa kithaitho
Una worship mpaka unaleta nguvu
ukathaitha nginya ukaete vinya syaku
za huko. Unakanyanga juu ya moto na uchomeki.
ukakinya iulu wa mwaki na nduvya.
Kuna watu ambao mtu ambaye aworship vizuri,
Mundu utathaithaa nesa
nguvu asishukangi akanyange moto.
vinya uitheea akinye mwaki
Lakini wale wanafikianga level ya kukanyanga moto
indi ala mavikia kiwango cha ukina mwaki na ala mathaithaa nesa nginya maketilika ku no uthaithi waku
ni wale wanaabudu vizuri mpaka wanakubalika huko na ibada ya huko. Nao Wakristo, kuna wale tunatokanga kanisani bila Mungu kutufikia.
mwatangiwa kala tumaa kanisani Ngai atatuvikite
Mungu bila kutungusa ile tachi ya Mungu.
twemete iwolo kitwa Ngai
Kwa sababu wewe mwenyewe haukujiachilia kwa ibada.
nundu we mwene ndunesaile cha uthaithini
Kwa hivyo ukiingia ibada, ukisikia ka worship, unajua ni mikono juu.
kou alika uthaithini wewe kalwathi ukamanya ni moko yola
Akapiga makoti, akainua mikono yake kuelekeza mbinguni.
atulia ndu okilya moko make elekelie tuni
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Mpaka ya kwamba unaenda ukimaanisha ni wewe Bwana.
Kina ukaina umaanishite nuwe Ngai
Kwa hivyo when we are worshiping, number one, you lift your hands up.
kawila tene na uthaitha kindu cha mbee wele ukilya moko maku yulu namba ile ukatulia ndu
Number two, you kneel down. Lifting our hands, I said it means surrender.
kukilya moko nasya imaanisha kutulika ala mukwandika
Wale watu mnaandika. Kneeling down means humbleness.
kutulia ndu imaanisha kwinyivya
Humbling, humbling. Bwana asifiwe.
ate
Kwa hivyo kama unaingia hapa, mikono unainua.
kawela no likaba moko kilya
Siku ingine niliwaambia kwa nini Katoliki hawainuangi mikono hapa. Si niliwaambia?
amutabie no nikikatoliki
Because miongoni mwa wao wanakuanga na miungu ingine.
nondo katika wome na ngai ingi
So kuna mtu mchawi hapo, kuna mwingine amebeba vitu zake majini na hataki kusurrender kwa Mungu, hata kusurrender mpaka hizo majini.
he moivu he ungi ukwita majini
Hizo surrender yanenganie hii ni yake. Hawakubalingi kusurrender. Nondo hizo surrender yini no nengania ikiyanga. Alikile ngai nevyo. Olwa ni kamuthea kake kevana. Nako no ekala akwatiye. Bwana asifiwe. So that is why they don't surrender.
chuni choke tu matenyi basya
Kwa hivyo wale watu ambao mko hapa na mmeokoka, ukisikia ka worship, njia ya kuworship ni kuinua mikono na
kau andu ala mwipana muta wewe kawathi ka uthaithi nzia ya uthaithi kukilya moko
kupiga magoti.
na kutulia ndu
Hiyo ndio njia ya kuabudu.
isu
Kama hufanyi hivyo, utatoka hapa na ibada yako haitangusa Mungu.
etha ndukwiko uma pa na uthaithi waku wikita Ngai
Kama unataka unguse Mungu,
etha nwenda ukita Ngai nyoela utulia ndu ukokilya moko maku yulu
you kneel down, you raise your hands up.
Then unaingia kwa worship yako.
Indi ukalika Indi ukathi.
Then unaenda. Mi hata nikiwa peke yangu napiganga makoti.
Neweka no tula syambi.
Kwa nyumba.
Nyumba.
Kwa nyumba. Na kwanza mimi nilizoea.
Newa maneye.
Mi huwa worship bila kupiga makoti.
Ndithaitha vate kutulia nthi.
Na mimi Mungu huwa anakuja haraka.
Nake Ngai ni ukamituke.
Kuna watu napenda wa kanisa la Neno.
Pe andu endete kwa kanisa.
Neno yote mahali imepiga mimi nawapenda.
Neno yonthe vala yavika numendete.
Sababu hao watu wanajua how to worship.
Nundu andu asu mesi undu waile uthaitha.
Hao watu baada ya dakika 2 wanaweza wakakuletea Mungu haraka.
Ndatika ili no makwete Ngai.
Wote wazee watakuwa wamepiga makoti.
Onthe atumia mae
Wenye matumbo, wenye hawana matumbo.
ala mena itambi mate na itambi.
Hata kwa vumbi.
Ona kitoni.
Uliza huyu James Kase hapa, tulienda Kitui na ni unje Kuluseni. Kila mtu alikuwa chini. Mpaka hata sisi tukaenda chini. Juu kama kila mtu ako chini, ni sisi tumeachwa.
Kila mundu aende
Amepiga magoti nani kwa vumbi.
matulĩtie ngi nginya kitoni. Ilo twethia kesi.
Dakika dakika wote wakaanza kulia.
Ndatika ndatika mambia kuya.
Hata si wacha tufuate, hata si tukalia.
Ona ilo twambia kuya.
Sasa na tutafanya nini? Na watu wanalia.
Atwi twikata
Si hata wakilia hata wewe unasikianga machozi tu unalia hata wewe.
maya na ilo twaya.
Hata kama hujui wanalia kwa nini? Tukasikia tu anga imekuja.
Twewa itu yoka.
Kwa sababu wanajua kuabudu.
Nono ni mesi kuthaitha.
Tunataka tujifundishe tuache kukauka kwa ibada kama miti.
Twenda kwibundisya tweke kuma ta miti uthaithini.
Hadi unapata mdada na amevaa smart na amejipika makeup smart.
Mwitu asa niwe wivakite nesa. Akevaka makeup nesa. Moko meo bana twene na uthaitha. Na
Sasa wewe unashangaza Mungu.
na kuno ukasenya Ngai.
Bwana asifiwe. Tujifundishe kuabudu. Nataka tu have claimed katika worshiping God.
Ndienda tukile katika kuthaitha Ngai.
Kuingia ndani ya Mungu.
Tulike thini wa Ngai.
Tukienda mpaka kila mtu anasahau.
Tukathingila kila mundu akolwa.
Tunaenda kwa Mungu.
Tuka ethwa ni musumbi
Kama huyu ni mfalme. Alifika akapiga magoti, akainua mikono, akaelekeza juu, watu wote wakiangalia.
watulilie ngina okilia moko elekele andu onthe masyaisi ndaki
Hakuongopa. Sometimes watu wao wanaongopa kupiga makoti ama kuinua mikono ama kulia.
andu imakia
Kuna watu wanaongopa.
kana kuya pe andu makia
Funguliwa.
thaua
Ukute ukiona mtu anaongopa anakuanga kuna mahali hajafunguliwa.
wona mundu gukia vethaa vandu ute muthasie
Funguka.
thaua
Hata tukienda mbele ya watu na as long as uko hapo na tuna ibada, nataka kuanzia leo kukuwa na utofauti katikati ya washirika wa hapa na wa hizi kanisa zingine.
ona twaimbe wandu onetha wi na ve uthaithi nienda vethe kivathukanyo
Tukienda mahali hata kama ni kwa mazishi, ukishikia kwa worship chini, mikono juu.
ona twai mathikoni
Mpaka kila mtu ayo kana lazima kwa mudu nimesiku dhaida. They know how to worship.
nimesi undu uthaitha
Bwana Yesu asifiwe sana.
atewie
Na tukifika katika hiyo level, Mungu atakuwa anashuka haraka.
na twavika katika kiwango chu Ngai akatheea
Mbingu zitakuwa zinafunguka haraka.
matu makavingũka
Hatutakuwa tunang'ang'ana.
twiketha ting'ang'ana
Mbingu zitakuwa zinajileta zenyewe.
matu maketheta nondo nitwisi
Maana tayari tunajua. Watu wanang'ang'ananga kuleta Mungu kwa nini?
andu mang'ang'ana kuete Ngai niki
Mganga anaweza kuja kwa sababu yeye anajua worship yake.
mundu mwene oke nundu wisi kuthaitha
Mara moja ta uone amefanya muujiza.
oimwe pa akeka chama ini mutangiwa
Lakini mwokovu ang'ang'ane siku mzima kitambo muujiza utokee.
akang'ang'ana muthenya muima chama kiyumila
Maana hajui jinsi ya kuleta Mungu wake haraka.
nundu ndesundu aile kuete Ngai wake kwa mituki Mungu acha
Mnaelewa? Musa kile kilimsaidia.
Mose kila cha mutethisi
Kile kilisaidia Musa ni kwa sababu alikuwa anajua kuabudu.
kila cha nundu ni wesi kuthaitha
Musa alipotokea
Mose ela waumilile
aliachilia pimbo mara moja, kwa maana anajua ibada, ikawa nyoka.
alekile ndata imwe nundu wisi uthaithi yake akwata ingi yatwika ndata
Akashika tena ikawa pimbo. Farao akaenda akaita waganga wake, na wao wanajua ibada, wakaachilia zao dakika hiyo.
ala waeta we make na mwemesi Malecha syo syatwika nzoka.
zikawa nyoka. Musa akawaambia, unaona kama nyinyi ndio mnajua kuabudu Mungu wenu.
Mose amea mwona tinyu mwisi uthaitha Ngai wenu ninisi aleche yamele isu syosyo pukwabu
Najua. Akaachilia tena yake, ikameza hizo zao zote mara hiyo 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 hiyo. Bwana asifiwe.
tayo Yesu.
Kama unajua kuleta Mungu, wacha nikwambie.
Ethe wisi kwete Ngai akura
Wewe unajua kuna waganga wanafanyanga miujiza.
wisi kabe awe meka asia
Anatengeneza chura dakika moja.
akasauvya chwana tikemwe
Inapitia katikati yenu hivi tu na mumeokoka.
chwakikese lovu katikati wenu na mwatangie.
Kama unajua kuleta Mungu haraka na uko na Mungu, utaangalia hiyo chura uiambie potea, ipotee kama hewa.
Ethe wisi kwete Ngai na wina Ngai wisisya chwachu ukie ha chaeta kisebe
Sababu unajua kuworship.
nundu wisi kuthaitha
Si walinitengenezea ile spinal ile kubwa, scorpion ile kubwa,
na musauviisye kila king'au kinene
wakaniwekea kwa ingale yangu.
mekia ngalini
Maana mimi najua kuleta Mungu na sina shida na Mungu
nundu wisi kwete Ngai na ndena thina Ngai ambotete
anitetee. Nikashika hivi tu hiyo scorpion, nikaivinya ikakufa, nikairusha nje.
akikwatu akivinya chakwe chanyanza
Siku ingine tukaenda kuhubiri huko Kitui,
nongi mayutabanya Kitui
wakatutumia nyuki zinakuja hivi kwa kuluzeni mahali tumesimama.
mama tume wanzuki yukite kala maungamite king'ang'ani asisya nzuki isu
Nikaangalia zile nyuki hivi, tulikuwa tumewekewa maji hapo ya kukunywa.
mekiwe kiu chonywa
Mimi najua kutawanya.
niwisi kwaania
Nikachukua hiyo maji hivi, nikafungua, nikatupia zile nyuki zikikuja,
osa kiwu chu akulula ekia nzuki syukite syanaika syesilote
zikatawanyika, zikapitia kando yetu. Tukajifanya hapo ati tunaabudu na wale watu tunaabudu na wao, ati wamesimama hivi kama miti.
twevanya bwitu uthaitha na ala meuthaithamo maungamite uta miti
Ni wewe, ni wewe Bwana. Tukatumiwa punda sita. Ngo, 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 wakaangalia ni hizi zinakuja.
matuma maisya mang'oi
Vyombo zikaachwa hapo.
moona undu mang'oi asu mokite masisya masemba
Pastor Mulu nikaangalia. Mimi ndio nimeachwa na punda na vyombo.
nio watiwe na meiyo na ngali asisya mang'oi mang'oi mokite mang'oi thantatu
Niliangalia hivi. Punda zikiwa pale zinakuja. Sita. No, no, zikilukaluka.
syanite asisya
Nilisiangalia hivi. Nilisiambia hata mimi najua kuleta Mungu haraka.
na niwisi kuete Ngai
Rudieni wenyewe vile mnakuja. Nilifanya hivi.
yekie wa measyoke motha kono
Sikachukua kona hivi. Maana sio kitu natafuta saa hiyo.
nundu ti kindu kumantha saa ici
Najua.
ni wisi
Nataka watu wanajua kuleta Mungu kwa haraka.
nyenda andu mesi kuete Ngai kwa mituki
Watu ambao wanajua kuworship haraka, wanajua kuleta Mungu.
andu mesi kuthaitha mesi kwete Ngai
Bwana asifiwe. Watu wanajua nikiona kimeumana,
andu mesi none chaina kutulia nthi moko yolo Yesu uka na akoka
magoti, mikono juu, Yesu kuja, na anakuja. Bwana asifiwe. Wacha kukauka kwa ibada.
eka kuma uthaithini
Punguka uelewe how to worship.
taw'o manondo wa uthaitha
Ukuwa mtu ambaye ni untouchable, anajua kuabudu.
withe wi mundu utakitika wisi kuthaitha
So lazima mikono uinue, hata kama inakuanga mizito, hiyo mikono lazima uinue.
kau no nginya moko ukile onetha methaa maitavite ata moko asu no nginya umokile.
Psalms 3 verse 4.
Zaburi 3 mstari wa 4 inasema hivi: kwa sauti yangu namwita Bwana naye aniitikia.
Kwa sauti yangu ni 3 verse 4. Kwa sauti yangu naita Bwana naye ananiitikia.
Toka mlima wake mtakatifu.
Toke hapo. Wakati tunaabudu mlima wake mtakatifu ni kanisa.
Kima chake kitheu ni kanisa.
Ukisikia mlima ni kanisa, mahali pake patakatifu.
Wewe kima kanisa pake batheu ngeta Ngai
Ninaita Bwana katika kuabudu.
karika kuthaitha
Usikuwa umenyamaza.
ndukethia wokile ila wokile moko no atulia uketana
Wakati umeinua mikono ama umepiga magoti, unaitana, unaongea.
ukanena
Kuna watu wananyamazanga kwa ibada.
pe andu makila sio thaithini
Kuna watu wananyamazanga.
pe andu mavindasya
Wakati watu wanaabudu tunapiga ndulu hapa, kuna watu wanakuanga wamenyamaza. Hufai kuwa umenyamaza.
twaile thokilite
Unafaa kuwa unatoa sauti.
waile tha uyunia wasya
Wimbo worship wakimaliza pale na wewe unachukulia huku.
worship mamina kwina bana kukosa kaile maimina niwe Ngai
Wakimaliza ni wewe Bwana. Kanisa yote inafuata kama backup na wale wako pale.
Kanisa wonthe ukoseleela tikukilya ngeta Ngai katika nake numbithukiasya
Si kunyamaza. Naita Bwana katika mlima wake na yeye uniitikia. Ukienda kuabudu usinyamaze, unatoa sauti.
wa ndukakilye ukaumya wasya
Acha kunyamaza.
kokilya
Hapa Friday. Friday tulikuja kesha, tulikuwa wengi. Hebu pigia wale watu walikuja kesha makofi.
kakuni ala maikesha wakatano moko
Tuliomba, watu waliitana na Bwana aliwaitikia.
twavoyie andu imetanie na Ngai ametika.
Bwana asifiwe.
Yesu nate wikatika
Ukiwa katika ibada usinyamaze ukiinua mikono.
ndukakila syayo maimina nuwe Ngai
Wakimaliza ni wewe Bwana. Wewe kabucha hiyo Bwana.
we osa Ngai usu
Na ukifika mahali usikie umepatwa na roho ya kuomba, hata kabla hawajaanza, we anza yako, watakufuata mbele.
na wavika vandu wewe wakwatwa iveva uvoya ona matambite we ambia syako ime ukwatie tina
Anza saa hiyo.
ambia
Bwana asifiwe.
ate Yesu ambia saizi
Anza saa hiyo. Watu wajue kuabudu ni nini.
andu mamanye kuthaitha ni chao
Kuinua mikono unaabudu, makoti unapiga, si kukaa chini.
kukilya moko kutulia ti kwikala
Watu wanaabudu na umeketi chini.
andu maendee na uthaitha wimaanisha ata
Unamaanisha nini? What are you meaning?
umaanisha ata we
Watu wanaabudu, wewe umeketi chini.
andu maendee na uthaitha na kwikalite nthi
Umeketi chini.
wikalite nthi wi katika uthaithi usu wi katika uthaithi usu weuma vu na uthaithi waku witha mulee
Hauko katika hiyo ibada. Hauko katika hayo maabudu. Utatoka hapa na ibada yako itakuwa imekataliwa. Salimia mtu muulize, wewe huwa unakaa chini kwa nini? Watu wakiabudu.
kethia mundu muku wikala nthi ki andu maithaitha
Hata afadhali utoke huko ukuje ukae hapa mbele.
ona mbao ukauma kuko ukaikala vambe ova woneke to uthaitha pave withianu wa Ngai
Hapa uonekane kama unaabudu. In the presence hapa mbele. Lakini hapo nyuma hakutakikani mtu anaketi.
indi bwitina payendekana mundu kwikala andu maithaitha
Watu wakiabudu. Kila mtu anafaa kuwa katika maabudu.
kila mundu aithaitha katika uthaithi amaanishite
Akimaanisha. Halo.
lo Yesu anatenda
Bwana asifiwe. Kama utakuwa karibu na Mungu, lazima ujue njia ya kuabudu.
etho ketha bakubi na no nginya umanye nzia ya kuthaitha
Sio kuja kanisani na ujui
ti kuka kanisani na ndwisi kuthaitha
kuabudu. Kuna mtu mikono yake hata hainukangi. Kuna mtu hata kupiga makoti hivi hajui kupiga makoti ni nini.
pe mundu ona utesi kutulia ndu ni chao
Viatu zangu zote mimi namalizanga kwa kupiga makoti, inakatika.
iatu syake syonthe amina kutulia ndu
Mimi namalizanga nguo zangu kwa kupiga makoti.
we ngua syake ithela nundu atulia ndu
Mimi hapa ni vile nilizoea hapa.
no kula wamanyie vau
Hapa. Na mishanga chini hivi na ngusa chini hivi namaliza kama 3 hours.
akuma na nthi akamina masaa ta atatu vau anenete ou
Nikiongea. Nikiongea. Na wewe sisikia. Nakaa hapo tu.
akekala vau
Na mimi sikuangi na shida ya kupiga makoti
na ndethaa thina utulia ndu
ama kulalia miguu yangu.
akukomea mao make akomeia amanyia
Nimelalia nikazoea. Nimezoea hizo vitu. Hata nikienda kwa mlima napiganga makoti hivi na ni kwa mawe.
amanya syana ona ikimani atulasya ndu maviani
Nikienda fasting huko Katoloni, mahali tunaombanga kuna kuanga na viti, kiti moja.
athi kuya katolo pala tuvoyea vethaa kivila kimwe
Nashikanga hiyo kiti hivi. Naweza maliza usiku mzima kwa hiyo kiti hivi.
akwataa kivila kyu no amina utuku muima pau kivilani
Nimeshika hiyo kiti hivi na ninaweka Biblia hapa.
wakwete kivila aiyite Mbivilia
Naomba masaa matatu, nasoma mstari wa Biblia.
akavoya masaa atatu asoma mustari wa Mbivilia.
Yesu unaniambia hakuna silaha iliyotengenezwa kinyume yangu itafaulu.
Yesu wembie pai muio sovite
Alafu naingia kwa maombi, naomba na hiyo mstari.
nakavoya mustari usu akavoya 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 enda ethukisya Ngai
Naomba, naomba, naomba. Alafu nikitaka kusikiza Mungu nawekanga kichwa yangu hapo kwa hiyo kiti.
ekia chongo chake vu
Nakaa hapo namaliza masaa 6.
akekala vu akamina masaa
Unasikia kama nilienda lakini niko hapo na Mungu.
kewa twendie lakini avuna Ngai
Maana kwa nini? Najua njia ya kuabudu Mungu.
nono ni wisi nzia ya kuthaitha Ngai
Na siwezi enda pale nikose kutoka na Mungu.
na ndeso igua akaema uma na Ngai
Nitatoka kama nimemshika hivi.
euma na Ngai amukwete
Tujifundishe kuabudu.
Twimanyisye kuthaitha.
Ukifika kanisani, wacha kusumbua praise and worship.
Wavika kanisa tosumbwa ala matongoesye
Inua mikono.
kila moko oya
Omba. Hapana, si umeambiwa uinue sauti?
we waukile wasya
Si umesoma hapo? Hebu soma hapo.
kasoma bu
Psalms 3:4.
Savule 3 muvea wa kana
Sikia. Kanywa wakwa ti wakwa nye wakuwe.
ethukisya
We waku na kwa wakwa. No. Ndiye munana uti kanywa wakwa ni waku na kola wakwa. Vaiko vinja kila mundu ula wake ndukethie mundu mwe ola kila mundu ula wake. Yaani ninamuita Mungu na mdomo wangu,
kamwita Ngai na kanywa wakwa
naye atanijibu nikiwa kwa nyumba yake.
nake akanzungia ni nyumbani yake.
Kwa hivyo katika kuabudu lazima tuelewe, everybody must raise his voice up.
Kau katika kuthaitha no nginya tumanye kila mundu no nginya okile wasya wake yulu
Tuko pamoja? Hakuna kunyamaza.
pai kuvindia
Praise and worship.
kikundi cha utae twini andu ithyonthe kutulia ndu moko yulu
Tukiimbia watu sisi zote magoti, mikono juu. Na kama wewe uko na shida ya magoti, kutoka leo usikuje praise and worship.
na etho wina thina mau kuma umunthe ndukaoke ambayo ukavoya Ngai ovosie na isyoka ingi
Kwanza enda uombe Mungu akuponye na urudi. Maana hapa lazima tupige magoti.
nundu no nginya vaa tutulasye ndu kuma chumwa nikwithile vaa ungamite ngausemethia na kiboko na ukaimba kamusi nundu inaumanyisya
From Sunday nikukute hapa umesimama, nitakutingua na kimboko na utaenda mpaka nyumbani, sababu nimeshakufundisha. Nikupate hapa umesimama hivi kama mjinga, mung'ethia mung'ethia, uko hapa umezubaa hivi tu.
nikwithia vaa ungamite mwe
Utaniambia umekosewa na chale yako ama ni mamako.
kana uvitiwe no
Utaenda. When we come to the worship, we mean worshiping.
ila toka katika uthaitha yetu maanisha uthaitha
When we come to worship, kwangu, hata hawa wanajua kwangu, kuna kiti moja yangu ikali yangu na ishikangu.
kwake ni vesi
Kiti moja iko hapo kando. Wale mlienda huko kwangu, kuna kiti moja mliona ya blue imewekwa hapo kando.
pe kivila kimwe cha mbulu kivute
Hiyo ni yangu ya kuomba.
chuni chake cha uvoya
Na kujanga napiga magoti hapa usiku saa 6, saa 7 napiganga magoti kwa hiyo kiti.
saa 6 saa 7 atula syandivu
Hapo naomba. Na nikimaliza kuomba, hiyo kiti ndio madhabahu yangu.
amina uvoya kivila chu nicho kithembe
Nalalisha kichwa hapo nikiwa nimepiga magoti.
agakomya chongovu atulite nthi
Hapo.
au
Hiyo kiti haikali yangu, hata hao wanajua haikali yangu.
ikalilawa
Na huwezi kupata mtu anaenda kucheza hapo kwa hiyo kiti.
ndwisaidia mundu nundu ni kithembeo oyavu
Maana ni madhabahu yangu. Naombeanga hapo. Hapo. Na sitakangi uchafu hapo.
navu vaendekaa kiko
Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba tujifundishe jinsi ya kuabudu.
kono nginya tumanyikana twimanyisye undu twaile ni uthaitha
Salimia mtu muulize, umejua kuabudu wewe sasa?
kethia mundu mukule ni wamanya kuthaitha we.
First Timothy chapter 2 verse 8.
Timotheo wa mbee 2:8.
First Timothy. Na before usome First Timothy, soma Psalms 63 verses 4.
Psalm 63.
Verses 4.
Zaburi
Zaburi 63 mstari wa 4.
63
Tafadhali.
inasema hivi: ndivyo nitakavyokubariki maana ni hai,
Ndivyo nitakavyokubariki.
maadamu ni hai, kwa jina lako nitainua mikono yangu.
Umesikia? Soma Kikamba. Ama soma Kikamba, badilisha Kikamba. Itangeuka. Eh?
Hii ni ya Kiswahili.
Haya, soma Kikamba huko. Mwiwa, ngakutaya ila ngekalata. Mwitinda mwini tavanga kotaya Yesu ila nikalathayo. Si mnakumbuka? Haya, twende. Kwa kila baba. Kia moko withayo.
Yes, ila wikala thayu, we ukilatia moko wi thayu. Eh? Unakunjanga mgumu hapa kanisani. Hiyo mikono unuange ukiwa hai.
Moko asu ndukilasya wi thayu.
Ndukethie mundu umwe etha walika vana ndwi maiti koko kilasia. Mukethie, mukethie.
Moko ukokilasya etha walika vaa ndwi maiti.
As long as walika vana ndwi maiti kabila moko ko kilasia.
Nundu walika vaa ute maiti ukokilya moko.
Anasema nikiwa hai nitakuwa nainua.
Easya ni thayu ngokilasya moko makwa.
Unainua mikono tu unatembea hapa.
Ukokilya moko vaa ukatembea. Uvoyete, uvoyete, uvoyete Ngai ningukwenda mwe ningukwenda utembete.
Tembea tu. Because you are alive.
Nundu wi thayu.
Nitainua mikono yangu nikiwa hai.
Ngokilya moko makwa ni thayu.
Sitainua nikiwa nimekufa.
Ndikokilya ni muku.
Nikiwa hai nitainua mikono ni kuabudu.
Ila ni thayu. Ngokilya moko uthaithe.
Tujifundishe kuinua mikono. Ashaambia watoto wako nje waingie.
Ashe ciana ici nzailike.
Na nisione mtoto wako nje. Wajifundishe kuinua mikono.
Twifundisye kukilya moko.
Ukiingia kwa ibada, when unasikia ni saa ya ibada, ukisikia mbiti pale imengongwa, worship.
Walikotha. Wewe ni sasa uthaithe.
Mbiti tu kingongwa hivi tu na njoni pale tu, mikono juu tu.
Mbiti yaku nu moko yulu.
Bila kuambiwa na mtu.
Pate kwiwa ni mundu.
Ukisikia mbiti.
Wewe mbiti moko yulu.
Saa hii tukiangalia hii nini, tukiangalia hii kamera, vile mlikuwa mnaabudu utashangaa sana.
Twasye undu tuthaitha wiseng'a muno.
Wengine mikono iko juu na wengine wameketi, wengine wamesimama hivi.
Angi meilie nthi, angi moko me yulu. Angi meunje na miti.
Utaona kanisa fani
Wona kanisa woseng'ya.
na utaona watu confused.
Na wona andu avulanile.
Hii kamera ukiangalia,
Wasisya uthaithi ula wavita tina.
hii baada imepita.
Uthaithi ula wavita tina.
Sasa kutoka leo tubadilike, mikono tunainua juu.
Kuma umuthi tuvinduke. Moko tukokilasya yulu.
Saa zingine kwa nini Mungu anawanyimanga mwili mzuri?
Niki sai Ngai utuvataa mwi museo.
Kwa sababu hutaki kuabudu na huo mwili wako.
Nundu ndwenda uthaitha na mwiso.
Hutaki kuinua mikono hiyo.
Ndwenda ukilya moko asu.
Juzi sijui ilikuwa Friday, ilikuwa Friday.
Tina wakatano.
Nimepeleka mama yangu hospitali,
Atwaa inya sivitali.
nikapata inui mikono.
Ethia ndokilya moko.
Yaani hata nguo ni mimi namtoa.
Ona ngua no okumumya.
Namtoa hivi nguo.
Akamumya.
Hainui mikono.
Ndokilya moko.
Ndio maana saa hii mama hajakuja kanisani.
Nicho mamuta no kanisa.
Sababu hawezi jipeleka choo, anapelekwa na mama.
Naona tuanaye twachone twawa ni mama.
Na anaoshwa na mama.
Na no okumuthambia.
Hebu nafikiria sasa wewe hiyo mikono yako hauinuangi.
Nesilia yu. Moko asu maku ndukilasya.
Bwana asifiwe.
Ate Yesu.
Wakati sasa uko hai na uko na uzima, hauinuangi hiyo mikono.
Etha ila wina uima na ndukilasya moko asu.
Eh? That was my first time tangu nizaliwe mimi sijawahi toa mamangu nguo.
Usu niwe una ivinda yake ya mbee kuma asyawa na umi inyake ngua.
Nimemtoa ni Friday. Na sasa juu sasa ningendu.
Na yu nithene kiata.
Na mimi nimeenda hospitali na yeye.
Niwe naendie sivitali nake.
Tuko wawili.
Ele.
Na daktari ananiambia toa nguo zote nimupige picha.
Tali amumya ngua syonthe aile ikata.
Ningendu. Bwana asifiwe. Sasa nikamtoa juu ni is my mom, ni mamangu.
Amumya nono ni inyake.
Hakuna otherwise. Nikamtoa zote.
Amumya syonthe ndatona ukilya moko.
Hawezi inua mikono. Naye Yesu anatuambia sasa, niinulieni mikono yenu.
Yesu etiara mbukilili moko menu. Ila mwi thayu munthaithe.
So tukiingia katika ibada, everybody, hata kama ibada inaenda 5 hours,
Otwalika katika uthaithi. Kila mundu. Onetha uthaithi ni wa masaa 5 moko mekale me yulu.
ukimaliza mikono
Wamina ukilya moko kutulia nthi. Usu ni uthaithi.
na hakuna kuchoka.
Na vai kunoa.
Salimia mtu mwambie hakuna kuchoka.
Kethya mundu umwe na vai kunoa.
Watu wa neno hawachokangi. Ukiona mtu anachokanga, anakuanga hajakombolewa mwili, ana madhabahu kwa mwili ya kishetani.
Andu ma neno mainoa wona mundu ukunoa ethaa ate muthasye mwii wonthe.
Unakuanga na madhabahu inakataa ibada ukitoa ibada.
Withaa na kithembeo kiulea uthaithi.
Mnasikiza? Wale watu nasemanga mikono na sisi inachoka. Unakuanga na madhabahu, jizoeshe mpaka hiyo madhabahu itoweke.
Ala mwasya moko imanoa imanyithie nginya kithembeo kyu kyume.
Bwana asifiwe. Sio mimi nimesema, ni maandiko.
Ti ni maandiko.
Uniinulie mikono wakati uko,
Umbukililie moko ila wi thayu.
warudie huo mstari tena.
Masyokelele museo usu ingi.
Mumeandika? Kwa hivyo nitakuabudu wakati niko hai, nitainua mikono yangu kwa jina lako, kwa nyumba yako.
Ngakuthaitha ila ni thayu ngokilia moko ma
So worship, no worship, andika.
au kuthaitha. Vai uthaithi.
No worship without hands up.
Vai kuthaitha withaa vate kukilia moko yulu.
No worship without kneeling down.
Vai kuthaitha vate kutulia ndu.
Hakuna ibada. So juanga wewe hujafanya ibada.
We ndunathaitha.
Eh? Bwana asifiwe.
Ate
Kama hujainua mikono, hujapiga magoti, juanga haukuwa kwa ibada. Wewe ulikuwa tu umekuja kutuangalia.
Etha ndunesa ukilia moko ndunesa utulia ndu mana we ndi uthaithini ukitie uko utusiaisya ukitie uko vaa kuthekatheka.
Wewe umekuja tu jokes. Hakuna ibada bila mikono juu.
Vai uthaithi vate moko yulu.
Hakuna ibada bila kupiga magoti.
Vai uthaithi vate kutulia ndu.
Hakuna ibada, jua hivyo kuanzia leo.
Vai uthaithi mana kuma umunthi.
Na ukikosa kufanya hivyo, jua wewe ni mwenye dhambi ule mkubwa.
Na waema iko mana we wi mwene nae ula munene.
Kama utafanya hivyo, you are the greatest sinner.
Waema kwiko wi mwiki wa nae ula munene.
So lazima uzoee
No nginya umanyie.
hiyo. Bwana asifiwe.
Ate Yesu.
Tusome Timothy, First Timothy chapter 2 verse 8.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali.
Wanaume wafanye nini?
Wasalishe kila mahali, huku akiinua mikono yao iliyotaka pasipo hasira.
Hebu soma hiyo Kikamba. Mungu. Kwa hivyo aume maboyera. Haya twende. Eh? Yaani mata uthingiwa kwikata. Mata uthingiwa kukilia moko. Aume. Aume mwawetwa. Nundu niwe mutokilathia moko. Aume mwawetwa nundu niwe mutokilathia moko kabila mwe. Kanisani aume kwizona mokilitie moko mwa vina. Biblia yasya aume maboya kila vandu mokilitie moko. Patengana nio maikatindae meitwokilie moko. Naku pasita no tukilie moko. Muikatindae mwitwokilie moko. Biblia yasya mukokilasya moko muiboya mukilitie moko. Na muikathate. Mwewa mukilie moko muikegata. Ndwisi muthata kanisani mwa chama ni no tukilie moko. Mwa mundu ucio mwanda tuiye tukilie moko muno. Biblia yasya muikathate. Ai kwa masomo ingi maikambia ninye ngumone aba kanisani. Nienda aume muwoya kila vandu. Mukilitie moko matheu. Pate uthatu na nganani. Aume muikathingiegwe mukaboya mukilitie moko. Ndwisa kuthaitha uthaithi uketikilika uteukilia moko na uteutulia ndu. Aume muithaitha mukamake sure mnapiga makoti na mnainua mikono mnaomba.
Mukaikithie mutulia andu ni mukilite moko na imuvoyete.
Hiyo ndio tabia ya wanaume wanaambiwa na Timotheo.
Usu niwo mutuo wa aume meutagwa ni Timotheo.
Muinue mikono mkiomba na mnaombea kila mahali na msikasirike.
Mukilie moko muivoya na muivoya kila vandu na muikathate.
Maana wanaume saa zingine.
Wanakasirikanga.
Nundu aume masangi mabagata.
Tumeinua mikono sana leo kanisani.
Nitwokilya moko muno munthi kanisa.
Tumechoshwa na huyo mtu alikuwa anaongoza ibada.
Nitwa nowe mundu ucio etongoesya uthaithi.
Hapana, tuinue mikono.
Aiye tukilye moko.
Maana Mungu anataka tuinue.
Nundu Ngai enda tukilye moko.
Worship is about raising your hands up.
Uthaithi ni kukilya moko maku iulu.
Kuabudu ni kuinua mikono na kupiga makoti.
Kuthaitha ni kukilya moko na kutulya nthi.
Ukisikia mbiti hapa na ngita, mikono juu bila kuambiwa.
Wewa biti vaya na ngita moko yolo pate kutavwa.
Ukifika mahali usikie kupiga makoti, unapiga, lakini hakuna cha kuketi chini
Walika bandu wewe kutulya nthi ukatulya nthi. Lakini vai cha kwikala nthi
na hakuna cha kusimama hivi
na vai cha kuungama
na hakuna cha kusimama hivi
na vai cha kuungama
na hakuna cha kusimama hivi
vai cha kuungama
na hakuna cha kulalia ukuta.
na vai cha ukomea ukuta.
Hakuna. Biblia imesema muinue mikono na muabudu.
Maandiko masya mukilye moko mukea muthaithi.
Tunaongea juu ya kuabudu wakati tunaimbiwa worship hapa.
Twinenea uthaithi ila twendee na ine wambathi sya twinenea maundu ma
Tunaongea mambo ya kuabudu. Lazima mikono inuliwe.
no nginya moko mokilwe
Wanawake pia
ona aka namo moko no
mikono lazima inuliwe. Wanaume wameongelewa sababu wao ndio wanakuanga wangumu.
aume manene wa nundu imo methaa me omo.
Bwana asifiwe. Twende hapo chini.
Kasoma bunde
Twende hapo chini. Na wanawake hivyo wakomea hapo, waachie hapo.
maungamĩsye vau
Na wanawake pia na mkuja mkijivika hiyo nani makeup. Mkuwe wa nini?
moke mwĩvakĩte
Mkuwe wazuri. Na alafu muvae nguo nzuri refu.
mwĩthe mwĩ aseo alafu
Basi asina aibu. Mupige makeup na mupige hiyo ingine hapa ya mdomo. Mkuwe wasafi. Na alafu mkuwe wasafi.
mwĩtha mwĩ atheu
Na muinue mikono mkiwa wasafi.
mokĩlye moko mwĩ atheu
Na unjivike yako kasifurei wapi?
na kuna tumarashi tuba
Ukiinua mikono usifanye nini?
wokĩlya moko maikanunge
Usinuke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hii kanisa kuanzia leo nikiingia ibada,
kanisa kuma mũnene ndiko thaithi
watu wote mikono ikuwe juu. Hebu simameni kwanza.
ongama inyonthe
Mundu wa kamera songa mbele.
mundu wa kamera
Inueni mikono yote mbili juu kila mtu.
kila moko yolo kila mundu itatwo thaitha yu
Kama tunaabudu sasa. Inueni vile tutakuwa tunainua sasa tukiabudu. Inua mikono juu straight kila mtu.
undu tukokilasya twithaitha u
Nataka kanisa yote niipate hivyo kwa ibada.
nienda kanisa wonthe ngawithia uili uthaithini
Unaona vile mko smart?
no ndo mwi smart
Hebu line ya mbele, hebu angalieni nyuma muone vile wako smart.
laini wa mbee kasi cia na
Hebu angalieni wakiinua mikono muone vile wako smart.
isia wa isi undu no kila mundu andona Yesu nukuka
Si unaona wako sawa? Kila mtu akiwa kwa ibada hivyo. Si unaona hata Yesu atakuja. Tukiwa hivyo tunaona Yesu atakutaomba hapa. Yesu akuje.
ndona tukilite moko utwivoya Yesu oke
Haya tuketi.
tikale
Sote tukiingia kwa ibada, mikono ikuange namna hivyo.
yonthe twaliko uthaithini moko methae maili
Yesu amesema wanaume na wanawake
Yesu aume pamwe na maithaitha
wakiabudu, mikono inakuwa juu.
moko methaa yulu.
Naye Zaburi amesema,
Nake Sabuli asiara
uinue mikono yako ukiwa
ukilye moko maku ila wi thayu
wakati ambapo uko hai, unainulia Yesu mikono, unamwabudu.
ila wi thayu ukokilya Yesu moko ukamuthaitha
Praise be to God. Kwa hivyo njia ya kuabudu ama tabia ya kuabudu
atewe mwana wangu. Kou nzia ya uthaitha kana mutuo wa uthaitha kukilya moko yulu
ni kuinua mikono juu. Na hapo hakuna tafadhali.
na bupai cha kwisubwa
Ukikosa kufanya hivyo, ibada itakataliwa.
waema kwiko uthaithi nulewa
Utakuwa ulikuwa kwa ibada lakini haijaenda.
witha wi uthaithini lakini uthaithi waku ndonai
Utakuwa ulikuwa kwa ibada lakini ibada haijapokelewa. Pia mtu angita ingia tushike ngita tuabudu kidogo.
Mundu wa ngita niwe twetelanite.
Bwana asifiwe.
Yesu.
Kwa hivyo utakuwa ulikuwa kwa ibada, lakini Mungu hajasikia hiyo ibada.
Wi uthaithini lakini Ngai ndaneew'a uthaithi usu.
Wangapi mumesikia ibada hii ama mmejua kitu?
Ala mwakwatya kindu katika uthaithi usu moko Tukunie Yesu moko maseo.
Tupigie Yesu makofi. Kwa hivyo tusikuje ibada ya kung'ang'ana.
Tikoke uthaithi wa kung'ang'ana.
Sote tujue jinsi ya kuabudu.
Ithyonthe tumanye undu twaile ni uthaitha.
Tusimame tuabudu kidogo.
Tukile tuthaithe.
Tuambie Mungu atusaidie.
Te Ngai na tutethye.
Inua mikono yako juu.
Kila moko maku yulu.
Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Umbali Baba umenifikisha, wastahili kuabudiwa. Umbali Baba umenitoa, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu,
wastahili kuabudiwa.
Kwa yale yote umenitendea,
wastahili kuabudiwa.
Kwa yale yote umenitendea,
wastahili kuabudiwa.
Na sifa hizi ni zako, wastahili kuabudiwa. Kule Baba ninaenda, wastahili kuabudiwa. Kule Baba nimetoka, wastahili kuabudiwa. Mungu wewe ni Mungu wangu, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Kwa yale yote umenitendea, wastahili kuabudiwa. Umbali Baba umenifikisha, wastahili kuabudiwa.